Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu watazamaji wapendwa, tukiwa tumeingia katika siku tukufu, siku ya Ijumaa, siku ambayo haina mfano wake katika masiku yote ya wiki mzima. Kwa hiyo leo katika kipindi chetu hiki cha ujumbe wa Ijumaa, ujumbe wetu wa leo insha Allahu taala tutachukua hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi moja lakini ni hadithi ambayo iko na mengi ndani yake aliyotuachia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadith ambayo ni sahih ndani ya Bukhari na Muslim na Sunan na Masanid. Hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu aliponukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, qala, alisema Abu Sa'id, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban, bila shak maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Sa'id, alimwambia Abu Bakar, aliwaambia na masahaba wote waliokuwa hai zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema maneno kama haya, na si tu kwa masahaba peke yao, bali ni kwa umma wake wote kwa jumla. Maneno haya ambayo Abu Sa'id al-Khudri anayanukuu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yananihusu mimi na wewe ndugu yangu mtukufu mtazamaji. Mtume anasemaje? Anasema latattabi'unna, latattabi'unna. Fuatilia vizuri haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu mtazamaji, uone uzito wake. Latattabi'unna sanana, nimekuja pia sunana, lakini sanana, riwaya ya Bukhari, latattabi'unna sanana man kana qablakum khadwa alqudhati bilqudhati wa dhira'an bidhira'i. Ha? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika hakika mtafuata nyinyi, mtaandama nyinyi na mtaiga nyinyi, ha? Wale waliokuwepo kabla yenu, waliokuwepo kabla yenu katika watu ambao dini zao zilikuwa si dini za haki. Hadwa alqudhati bilqudha, kiasi cha hatua kwa hatua, yani shibran bishibri, dhiraan bidhiraa, hatua kwa hatua. Zikiwa hatua zao ni ndogo, na nyinyi mtapiga hatua ndogo. Zikiwa hatua zao ni kubwa, na nyinyi mtapiga hatua kubwa. Ha? Hatta lau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu, hata kama hao waliowapiteni waliotangulieni lau wataingia kwenye shimo ya kenge, tundu la kenge, nyinyi pia mtaingia. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alyahudu wan nasara, Mtume unamaanisha tutawafuata Mayahudi na Manaswara kwenye mambo yao? Mtume akasema faman hum, ni wakina nani wengineo wasiokuwa hao? Hadithi hii ndugu yangu mtazamaji, kwenye ujumbe wetu wa Ijumaa ya leo tungependa kwamba tukumbushane kwenye hadithi kama hii. Kwanza hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa kiapo au ameanza kwa kukokoteza na taukid. Ameanza kwa taukid, kutilia mkazo suala hili kwamba ni suala hatari. Tena taukidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja mara tatu kwenye hii hii hadithi moja, mara tatu. Kwanza, latattabi'unna, wanatuambia wanazuoni kwamba hapa kuna kiapo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiapo ambacho ni muqaddara, asili yake ni wallahi latattabi'unna. Kwa hiyo kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadhari hii ya kuwaiga Mayahudi na Manaswara ameitoa kwa kutanguliza kiapo wallahi, taukidi ya kwanza. Taukidi ya pili ni lam, latattabi'unna, lamu hiyo ni lamu taukid. Kisha muakidi wa tatu au taukidi ya tatu ni nun at-taukid athqila, latattabi'unna, hakika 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 mtawaiga. Ndugu zangu, ndugu yangu mtazamaji, katika ujumbe wetu huu wa leo siku ya Ijumaa, tufahamu ya kwamba hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fihi ikhbar, Kuna kueleza, Mtume yuatueleza kwamba tutawafuata sisi, twataka hatutaki, ima sote au baadhi yetu katika sisi Waislamu tutawafuata Mayahudi na Manaswara. Lakini habari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haina maana kwamba ni habari si tuifanyie kazi tuwaige. La, hii ni habari lakini bimaana at-tahdhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na kuwaiga. Na leo maal asafi shadid, wengi katika Waislamu wameingia katika habari hii na tahadhari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwaiga Mayahudi na Wanaswara, si kwa mavazi, si kwa malaji, si kwa manywaji, si kwa unyoaji, si kwa kila kitu. Tumekuwa si ni watu kama kwamba hatuna mabadi zetu, hatuna usul zetu, hatuna misingi yetu, wala hatuna yani mambo yetu sisi kama Waislamu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia. Ndugu yangu mtazamaji mpendwa, kwenye ujumbe wetu wa leo siku ya Ijumaa tunaambizana ya kwamba tumeingia mwezi huu wa 12, ikiwa leo ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2021, ikiwa vile vile katika tarehe yetu ya Kiislamu ni tarehe 13 Jumada al-Ula mwaka huu wa 1443. Basi tujue ya kwamba kwenye mwezi huu wa 12 kuna mengi ambayo si ya Waislamu, ni ya hao Mayahudi na Manaswara ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha tusiwaige, si katika ibada tusiwaige, si katika sherehe za Idi tusiwaige. Leo Waislamu wanaingia kwenye Idi, wanasherehekea Idi ambazo si Idi zao. Christmas, wewe Muislamu na Christmas wapi na wapi? Hauko, la fi shairi wala fi naqir, si kwa ukaribu wala wewe uko mbali na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji mwema, tambua ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia habari kama hii. Wewe usiwe miongoni mwa hao aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watakuja kuwafuata Mayahudi na Manaswara. Usiwe katika wao. Jua kwamba mtume wako sallallahu alaihi wasallam alikupatia habari kama hii ili kwamba uje ujiepushe, ili kwamba uje uwe na tahadhari. Kuwa na tahadhari ndugu yangu mwema katika maisha yako. Tafuta yale ya Kiislamu ndio uyashikilie vizuri, na yale ambayo si ya Kiislamu uweze kuyaacha, ili kwamba uende sawia sambamba na tahadhari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe wetu wa Ijumaa ya leo ndio huo, kwamba tuchukue tahadhari na mambo, sherehe, Idi, mavazi, kila jambo ambalo si la Kiislamu wewe achana nalo. Tosheka na ya kwako, tosheka na ya kwenu, tosheka na ya dini yako, tosheka na ya mtume wako, tosheka na ya Qur'ani yako, tosheka na ya Mola wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.